Moja kati ya changamoto kubwa ambayo wakulima wengi hawajui namna ya kukabiliana nayo kama ikitokea imewakumba katika mashamba yao ni kukabiliana na visumbufu vya mimea ambavyo huja kwa msimu kama vile wadudu aina ya viwavi jeshi, ndege aina ya kwelea kwelea, panya wa ardhini pamoja na nzige wa jangwani. Wakulima wanafahamu namna ya kukabiliana na visumbufu hivyo iwapo vitatokea katika mashamba yao?
Nikiongelea kwenye swala la panya na kwelea kwelea, kabla sijaongelea kwenye upande wa viwavi jeshi. Panya na kwelea kwelea, kwanza nitahakikisha shamba langu ni lisafi, kwa sababu wanapenda kukaa kwenye mazingira yenye vichaka vichaka na mazingira ya kujificha. So unapokuwa unafanya shamba lako liwe lisafi, unakuwa umewaondolea mazingira ya wao kukaa. Lakini kwenye upande wa viwavi jeshi, kwa ninavyofahamu mimi, kiwavi jeshi akiingia kwenye shamba lako ni changamoto kubwa sana ambayo kwa mimi naona itakuwa ni ngumu sana kuitatua.
Suluhisho ya kwanza ni kutumia kwanza dawa ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza viwavi jeshi na kuangalia ukuaji wake. Kwa mfano kama utaweza kupulizia dawa na utaangalia track ya je, vimeisha au la. Lakini kama ni panya sijui hapo.
Kuna njia mbili ambazo unaweza ukakabiliana na viwavi jeshi wanaposhambulia shamba lako. Ya kwanza ni kupiga madawa. Kuna aina za dawa za kutumia pale shamba lako linaposhambuliwa na viwavi jeshi ikiwemo Dudomectin, hizi Procyclam, unaweza ukazipiga shambani kwako na ukadhibiti viwavi jeshi. Lakini pia kama sio wengi bustanini kwako au shambani, unaweza ukatumia mikono.
Mtazamaji, wewe je, ni hatua zipi utachukua ikiwa shamba lako limevamiwa na visumbufu vya mimea kama vile viwavi jeshi, kwelea kwelea au nzige wa jangwani? Tafadhali tuandikie katika uwanja wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare. Ni wakulima kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na namna sahihi ya kuweza kukabiliana na visumbufu hivyo vya mimea kama vile viwavi jeshi pindi wanapotokea katika mashamba yao. Sababu nyingine ni uwezo mdogo wa baadhi ya wakulima kutokuwa na teknolojia ya kutosha kukabiliana na visumbufu hivyo. Kilimo anga kinatajwa kuwa moja ya suluhu ya kuweza kuwasaidia wakulima.
Kilimo anga, Kiingereza tunasema aerial spraying unit, ni kituo cha kudhibiti visumbufu kwa kutumia anga. Ndio maana ya kilimo anga. Ina maana kwamba tunatumia ndege. Mtaziona ndege zitakuwa zinaruka hapa, ni za serikali, ni za mamlaka. Kazi yake kubwa ni kudhibiti visumbufu hivyo kwa kutumia ndege, sio kwamba kuspray na mashine wala nini, hapana. Ndege inaruka inaenda kulipa nani kupulizia milipuko hiyo ya itakayo mali ambayo imetokeza, yani kwelea kwelea ametokea Babati, wametokea Simanjiro, wametokea Geita. Kwa hiyo ndege zetu ni za kwenda kuspray hivyo visumbufu vilivyotokea. Hata viwavi jeshi katika mashamba makubwa hivi vikitokea ni kwenda kuvipulizia kwa kutumia ndege. Kwa hiyo kilimo anga ni udhibiti wa visumbufu kwa kutumia anga. Faida ni kubwa sana, kwa sababu tukienda kudhibiti visumbufu kwa wakati tunakuwa tumeokoa mashamba ya wakulima, mazao yao kwa asilimia kubwa sana. Kama nilivyosema katika utangulizi wangu kwamba visumbufu hivi visipodhibitiwa, ndugu mtangazaji, vinasababisha uharibifu wa mazao hadi kufikia asilimia 100. Ukiwa na shamba lako la ngano, ukiwa na shamba lako la mpunga, ukiwa na shamba lako la mtama kwa mfano, hayo mashamba ambayo yanashambuliwa na hawa wadudu kama nilivyokuambia, ikiingia kundi la kwelea kwelea, hauvuni chochote. Utakuwa umeingiza hela nyingi sana, umeweka mbolea, umeweka mbegu bora, umepalilia, na bahati mbaya wadudu kama kwelea hawa waharibifu wanakuja mwishoni. Unaona hasara utakayoipata. Yaani wewe umeweka mali yote, ni kama umechukua hela umezizika. Kwa hiyo sisi umuhimu wa kituo hiki ni kwenda kuokoa mazao ya mkulima ili aweze kuvuna mazao yake, na ndivyo tunavyofanya, ndio serikali inavyofanya, na mamlaka inafanya hivyo. Hapo kwa mfano ninaposema hapa tumedhibiti kwelea kwelea takriban mikoa kama kwa msimu huu zaidi ya mikoa 10, na tumeokoa mazao ya wakulima na wanafurahia huduma.
Serikali kupitia Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, yani TPHPA, imeanzisha mchakato wa kuwawezesha wakulima wenye mashamba makubwa kutumia teknolojia hiyo ya kuweza kukabiliana na visumbufu vya mimea kama vile wadudu aina ya viwavi jeshi, ndege aina ya kwelea kwelea pamoja na panya, na huduma hii inatolewa bure kabisa kwa wakulima ambao watakuwa wakihitaji huduma hiyo.
Tunafanya kazi kwa kushirikiana na TAMISEMI, Wizara ya Mamlaka ya Mikoa. Kwa hiyo tuna wataalamu kule ambao tumeshapa elimu, wanapoona kuna milipuko ya wadudu wao niliowasema, wana wataalamu wetu kule kwenye mikoa wanaleta taarifa kwenye mamlaka, basi tunaweza kutoa huduma mara moja. Hakuna gharama ya mkulima ambaye anatoa. Hii ni huduma ya serikali. Kwa hiyo yeye ni kutoa taarifa kwamba wadudu hawa visumbufu vimeonekana wapi, tunakwenda sisi wataalamu. Kwa mfano kama kwelea, lazima muangalie wanakolala, wanalala sehemu gani, mnafika kwenye malalo yao, tunasema malalo. Basi viuatilifu tunavyotumia vile vile vya mamlaka, unaona vifaa ni vya mamlaka. Kwa hiyo sisi ni kama kumsaidia mkulima tu kuweza kuokoa mazao yake. Cha msingi yeye ni kutoa ushirikiano, kutoa taarifa mapema kwa wataalamu wetu na zitufikie sisi mapema kabla madhara makubwa hayajatokea. Sisi jukumu letu kwenda kufanya kazi hapo kuokoa mazao yake bila mkulima kuchanga hata senti 5.